Wazazi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, wageni waalikwa, kwanza kabisa nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, aliyetujalia afya njema, hatimaye tumekutana siku ya leo tukiwa salama salmini. Ni rahisi kupanga kwamba kesho kuna graduation ya mtoto wangu nitahudhuria, lakini kuamka salama kuhudhuria kwenye ile graduation ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kutuamsha salama na hatimaye tukawa wazima salama salmini, tuko wote hapa kusherekea mahafali ya watoto wetu. Jambo la pili, nipende sana kushukuru uongozi wa shule kwa kunipa heshima mimi kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo katika mahafali haya ya pili ya darasa la saba, lakini na awali. Mngeweza kumwalika mtu yoyote, hata afisa elimu wa wilaya yuko hapa, yuko vizuri kabisa, mngeweza kumwalika hata yeye, lakini mkaona mnialike mimi. Kwa hiyo nashukuru na kwangu ni heshima kubwa sana. La kwanza katika hotuba yangu ni pongezi. Niwapongeze watoto wetu waliohitimu masomo yao, hasa wa darasa la saba. Maanake hawa wa awali hawa naona bado wapo wanaendelea na shughuli yao. Hawa darasa la saba ambao wanatoka hapo wanakwenda kwenye hatua nyingine. Ninawapongeza sana watoto wangu kwa kusoma vizuri. Jipigeni makofi. Hongereni sana. Na mimi nikitazama tu kwa macho naona hakuna atakayebaki, wote wanafaulu. Wote wamefanya vizuri na wote watakwenda kidato cha kwanza. Kubwa hapa, ndugu zangu wazazi, watu wengi wameeleza vitu vingi, lakini mimi nitapiki vitu vichache tu kwa ajili ya kukumbushana, kwa sababu vyote hivi tunavifahamu, tunafahamu vitu vyote tunapokwenda kuvizungumza, lakini huwa tunakumbushana tu. Watoto wetu hawa wamehitimu masomo yao, na sisi tunawashukuru sana walimu kwa kuwafundisha vizuri mambo ya darasani, lakini kwa malezi. Tunawashukuru sana. Watoto wanaonekana wana furaha, wako happy, yani wana matumaini makubwa sana kwa walichofanyiwa na shule. Wanakwenda mikononi mwetu. Tena hawa walikuwa boarding hapa kuanzia wanapoanza darasa la saba. Kwa muda mrefu hamjakuwa nao. Kwa hiyo narudi mikononi mwenu. Tunaomba sana mwende mkawalee, muwatazame. Ni muda sasa, kipindi hiki kifupi kilichobaki, basi ni muda wa kucreate bond pamoja yenu nyinyi wazazi pamoja na watoto, lakini ni muda mwafaka wa kuketi chini na kuwafundisha maadili ya kwetu. Kila mmoja ni maadili ya kidini, maadili ya kikabila mlionalo, na kuwafundisha shughuli mbalimbali, kuwajenga watoto hawa. Hapa najua wamejengwa, wamefundishwa, lakini kule wafundisheni watoto. Kwa kipindi ambacho tunasubiri watoto waingie kidato cha kwanza, nimeona hapa mabinti wana kubwa kubwa kabisa, hata watoto wa kiume wafundisheni kazi. Nyumbani kule aweze kuwa anaweza kupika hata ugali, anaandaa vitu kidogo, anafanya hivyo. Kama ni muda wa shamba, wapelekeni shamba wakalime, ili wajifunze kazi, wajifunze kujua kwamba vitu haviji tu kwa yani ni rahisi rahisi tu vinakuja kirahisi, kwa sababu siku hizi tunajua sana kuwalea watoto. Tunawalea watoto, tuko too protective, tunawaprotect sana, tunashindwa kuwaacha waka explore ili waweze kufanya vitu mbalimbali, kwa sababu tupo leo, kuna wakati mwingine tutakuwa hatupo. Kwa hiyo ukimfanya mtoto aishi katika mazingira mbalimbali, anaweza akajisimamia mwenyewe hata wakati ambao wewe mzazi haupo au umekutwa na changamoto, kwa sababu kuna standard ya maisha. Unaweza kuwa umezoea standard ya maisha ya namna hii, baadaye mambo yanabadilika, standard ya maisha inabadilika, inaweza ikawa positive, ikabadilika positive, ikabadilika negative. Mtoto ukimfundisha kwenye mazingira yoyote, maana yake ana uwezo sasa wa kujisimamia na kusimama bila kuwa na changamoto.